Mume wangu. Jana usiku kuna kitu nitaka kukuambia, lakini nikasema ngoja upumzike, tutaongea hata mchana. Kuna kitu nilifikiria hapo jirani, pole, kuna kikundi cha ujasiriamali cha kina mama wa mtaa huu, so watu wa mbali, labda kwamba hatujuani, kusema labda tutadhulumiana, hapana. Ni cha muda mrefu, ila tu mimi nimechelewa kukijua. Kwa hivyo nikataka nijiunge, ili mradi kuna vitu vidogo vidogo tujikwamue hapa ndani, kwa sababu wana uwezo wa kukopesha, kuna biashara ndogo ndogo za kwenye kikundi eh, kuna hisa, unapanda hisa. Ina maana mbali na kukopa na kupeleka rejesho, pia kuna misaada ya kusaidiana kimajirani, kina nini. Ndo hivyo nikasema nikwambie, ili mimi nikajiunge na hicho kikundi.
Wewe unafanya kazi gani? Kuna biashara yoyote unafanya?
Hapana.
Sasa kama wewe ni mama wa nyumbani, alafu unataka kwenda kujiunga na hivyo vikundi vya mikopo, hayo marejesho utarejesha na kwa pesa gani?
Yaani kile kikundi cha kusaidiana cha ujasiriamali, wanataka wanawake wajikwamue. Sio kama unanielewa mume wangu. Ujasiriamali wanatufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni, jinsi ya kufuma mikeka, mabatiki, kila aina ya ujasiriamali, ili mradi tu mwanamke asiwe mzigo ndani ya nyumba. Pale mwingine ambaye ujuzi kwake ni shida, ina maana anakopeshwa hela. Akishakopeshwa hela akatengeneza biashara yake ambayo inaweza kumuingizia kipato cha kila siku, anakuwa anapeleka marejesho. Kwa ina maana hela inakuwa inazunguka, mimi nikipeleka marejesho huku biashara inaendelea.
Unapozungumza biashara, biashara kwanza ni process, sio jambo tu linaloanza leo basi likatimia leo leo na kila kitu kikafanyika leo leo. Wewe unataka kuanza tu katika hicho kikundi chako uchukue mikopo. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Biashara inahitaji utafiti. Biashara inaitaka walengwa wako kwenye utafiti wako. Walengwa wako ni kina nani katika biashara yako? Hiyo hiyo biashara inataka wapi? Hiyo hiyo biashara inataka mtaji. Mimi sidhani kama unaweza kukopesha sijui 500,000, 800,000, milioni. Sina maana hiyo. Lakini je, ukishachukua hiyo pesa unairejeshaje kwa kipindi hicho kifupi ambacho wewe unapitia mafunzo, sijui labda utengeneze batiki. Batiki tayari mtaani, nisikilize, batiki tayari mtaani zipo. Watu wengi wanatengeneza batiki. Sasa swali langu au kitu ambacho kinachoniumiza mimi kichwani, je, umewalenga kina nani katika hiyo biashara yako, au unaenda kuongeza thamani gani katika hiyo biashara yako, au unaenda kupunguza nini kwenye hiyo biashara yako, kwa sababu tayari una washindani wa kibiashara hapo mtaani. Kwa sababu pesa ya mkopo, ninachojua mimi, pesa ya mkopo inaenda kuongezea pale ulipoishia, sio kwenda kuanzisha. Sasa we pesa ya mkopo unaenda kuichukua, unaenda kuanzisha, sio kuongezea pale ulipoishia. Kitu gani ambacho wewe umewaza ukifanya kwa hiyo pesa yako ya mkopo unayotaka kwenda kuichukua?
Mimi si ndo nafungua biashara.
Yaani maana yake wewe unataka kwenda kufungua biashara, kumbe hata wazo la biashara huna.
Sisi ndo tunaongea mimi naye mume wangu, sasa nitakurupuka kufanya kitu bila kukwambia wewe.
Yaani mimi naona kwenye hili wewe umekurupuka. Mimi cha kushauri, kwanza tengeneza wazo la biashara. Ukishapata wazo la biashara kwamba nataka kufungua biashara fulani, wapi kinafuata? Je, hapo unapotaka kwenda kufungua hiyo biashara, kuna watu wana biashara ya design unayotaka kuifungua? Kama wapo, wewe unaenda kuongeza nini? Kwamba unaenda kuenda na biashara kali ambayo yenye bei ndogo, au unaenda na biashara kali yenye bei kubwa? Wao wana kitu gani? Kumbuka kuna wateja shindani ambao wenzako wana wateja wao permanent. Je, unaenda kubadilisha nini kwa wateja wao ili waje kwako? Hiyo ni biashara. Sijui unanielewa kwenye hili. Sasa hiyo pesa unayotaka kwenda kuichukua umelenga kwenye mlengo upi? Yaani Mimi sidhani kama nitakuwa na mawazo ya kusema kwamba fungua biashara fulani, ikiwa kumbe wewe mwenyewe una malengo yako kwenye kichwa chako. Cha kwanza wewe, sio mimi. Njoo na wazo la biashara, afu tuone nini kifanyike. Sidhani kama kwenye kichwa chako wewe una wazo la biashara mpaka dakika, kwa hiyo image unayonionyesha. Sasa hiyo pesa ambayo unataka kwenda kuichukua, huo mkopo unaofikiria wewe, utafungwa. Sasa tusiende huko kwenye kufungwa kwako, kwa sababu unaona kabisa, unaamini kwamba mimi nipo nitakupambania ili mradi pesa ipatikane, mke wangu usifungwe, na siwezi kukubaliana hilo litokee. Lakini sasa kwa nini tupoteze gharama kubwa? Kwa sababu mimi naamini kabisa, yani mimi wewe ni mama wa nyumbani ambao kila kitu unanitegemea mimi, kila kitu nifanye mimi. Sidhani kwenye kichwa chako kama kuna wazo la kibiashara. Mimi hapa mawazo yangu, waza, tengeneza hilo wazo wako la biashara. Biashara yangu ni kitu fulani, wapi? Sehemu fulani, kina nani nitawauzia, kina nani, watu wangu wa mtandaoni ambao mimi nao, au watu wapita njia. Kama wapita njia unaenda kuongeza nini? Lete wazo lako la biashara kwangu, alafu mimi nitakupambania mtaji ili wewe uwekeze katika hiyo biashara yako.
Sasa mbona unaongea maongezi kama ya kunikatisha tamaa?
Hapana, mimi sikukatishi tamaa, bali nakwambia ukweli, kwa sababu mambo ya mikopo mimi nayajua. Kwa sababu juzi tu, subiri, subiri mke,
Sasa si ndio tunashirikiana mimi na wewe, ndio maana nikaja kukwambia. Mimi sijataka kufanya peke yangu, labda ukweli hautaniamini kwenye pesa. Lakini mimi nataka tushirikiane mimi na wewe, ili mradi mimi nisifeli au tusifeli wote kwa pamoja.
kitu kimoja ambacho mimi nakusisitiza, mimi nakuelewa kwa hiyo kauli yako ya kushirikiana baina mimi na wewe, kwa sababu lazima tuwaze ninachokiwaza mimi, mbona wewe hutaki kukubaliana nacho? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Unajua juzi tu mimi nimemwona Litete kwake vitu vinatolewa ndani kwenye hayo hayo matukio, kwa sababu mke.
Sisi usipopeleka rejesho, sasa si tukae bila kupeleka rejesho kweli, mume wangu?
Sasa kinachoniumiza kichwa, biashara yako ni ipi na kwa muda gani unaenda kuinvest, itachukua muda gani mpaka tuanze kuyapata hayo marejesho? Na ndio maana nimekwambia hivi, mimi sitaki tufike huko kama yalomkuta Litete. Mimi nachotaka kufanya, waza mwazo lako la biashara, lete mpango kwangu, mimi nitakusapoti hata kama hiyo biashara itaenda mwendo wa jongoo au kinyonga, maana yake tayari pesa imetoka kwenye mfuko wangu. Taratibu taratibu hiyo pesa tutailimbikiza, tutaipata. Lakini sio biashara uchukue hela leo, kabla huja invest katika hiyo biashara yako, watu wiki ijayo wanataka marejesho. Aya, marejesho utayapata wapi wakati biashara ndo kwanza inaanza? Maana yake utatoa ile ile hela yako uliyokopa kuanzia marejesho. Unaenda kuanzia marejesho wakati huo unataka kuwekeza, unafanikiwa?
Sasa yale marejesho kila wiki, ina maana wiki nzima utakaa uuze hela unakula upeleke rejesho?
Umezungumza na wateja sasa, wakati huo waje kununua biashara kwako, wakati mwanzo wa biashara ni mgumu. Sasa kitu kimoja nataka kukwambia wewe, hakuna kwenda kuchukua mkopo na wala sitaki kusikia kwenda kujiunga na hivyo vikundi vyako. Tengeneza wazo lako la kibiashara, mimi nitakusapoti, nitakupa hela ufungue biashara. Tofauti na hapo hakuna.